Jina langu naitwa Matias Faustini Shururu, mkazi wa Mtonga. Natoa pongezi kwa ofisi ya NIDA kufanya mchakato ili kuwezesha kila wananchi apate kitambulisho chake. Lakini ninaomba ofisi ya NIDA ifanye mchakato wa hali ya juu ili hizi kero zipungue, kama sio kuzimaliza kabisa, zipungue, baki watu wachache. Mimi imenichukua mwaka mmoja na nusu ndio nikapata kitambulisho changu. Sasa hivi nimeshakipata, lakini nilikuwa nafuatilia. Kila mwananchi linamgusa hilo, hata akienda safari atambulike kwamba huyu ni Mtanzania halisi, lakini kama hana kitambulisho cha NIDA hatatambulika sehemu yoyote, hata kwenye mkopo hatatambulika.
Mimi naitwa Hansi Kisuma kutoka mtaa wa Mtonga, wilaya ya Korogwe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia uhakiki wa kitambulisho changu cha NIDA. Ninashukuru kwamba serikali pamoja na NIDA wamefanya bidii na vimewezekana kupatikana vitambulisho vingi, ingawa baadhi ya wachache hawajapata, lakini tuna matumaini kwamba wanafanya juhudi ili wafanikiwe. Tunaomba serikali izidishe juhudi ili ifikapo huo mwezi wa 12 ambao ndio mwisho, karibu kila mmoja awe amepata namba yake ya NIDA pamoja na kitambulisho chake. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba wengi walikuwa wamekosa namba za NIDA, na lililo kubwa linalosumbua sana watu ilikuwa ni kwa ajili ya kusajili simu na shughuli za serikali. Hivyo kwa sasa hivi wamepata moyo kwamba hata kama hajafanikiwa, lakini wana matumaini kwamba watafanikiwa kwa sababu serikali inafanya juhudi.
Hapa nimepokea vitambulisho 20,000 na mwanzo nipokea 6,000. Nilichokuwa nasisitiza kwa afisa wa NIDA ni kwamba zile namba zigaiwe kwa watendaji wa kata, na watendaji wa kata wasikae nazo ofisini, washushe kwenye ngazi ya vijiji na isambae kwa wananchi kwamba namba zenu zimekuja, ili wananchi wasitoke vijijini sasa kuja huku kwenye wilaya kufuatilia namba zao. Jana tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa mkoani Geita amehamasisha kwamba namba zitoke kwa haraka kwa wananchi na isiwe kero. Na mimi katika wilaya ya Korogwe ninaomba hapa, afisa NIDA ameniambia kwamba bado kata 4, naomba mpaka ifikapo kesho kata zile 4 wao wameshapata namba zao, na nimemwagiza katibu tawala wa wilaya Rehem mama yangu hapa ili awasiliane na wakurugenzi, agizo hili lifike kwa watendaji wa kata leo hii, kesho nione utekelezaji wake. Na naamini kesho wakati wa kufunga hili zoezi watendaji wa kata wote watakuwepo. Ambaye atakuwa hajafikisha taarifa kwa wananchi nitachukua hatua, sababu NIDA wameniambia kwamba wametekeleza kata zote, namba zimekwenda. Kero ndogo ndogo hizi lazima tuhakikishe tunazitatua. Leo badala ya mwananchi kwenda kusubiria foleni kubwa kwenye kata, tumeamua hapa hapa kwenye haya mabanda wananchi watapewa vitambulisho hapa hapa.
Naitwa Julian Bernard Mafuru, meneja usajili na utambuzi NIDA makao makuu. Nashukuru sana kwa wiki hii ambayo tumekuja kuondoa kero na kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kutumia namba ya kitambulisho ili aweze kuendelea kutumia huduma nyingine. Kwa sababu akiwa na zile namba anaweza kutumia huduma nyingine, na pia atakapokuwa na kitambulisho itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ujio wetu huu ni kwamba tumekuja na hizo namba na tayari namba nyingine tulishapeleka paka kwenye ngazi ya kata. Na kwa taasisi ilivyoweza kusajili, sisi tunasajili watu wazima kuanzia miaka 18. Mheshimiwa, napenda kukueleza kwamba tulishasajili watu 152,000 zaidi ya miaka 18 na namba za vitambulisho vya taifa tumetoa 95,000 na hizo tayari zote tumeshapeleka kwenye kata. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuhamasisha sasa wananchi waweze kwenda kwenye zile kata na mitaa yao ili waweze kupata hizo namba. Na wale ambao vitambulisho vyao vimekuja kama mheshimiwa alivyozungumza 20,000 viko tayari, tuko tayari kuanza kuwagawia kuanzia leo